Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema siri ya Yesu kushinda dhambi, siri ya Yesu kushinda dhambi, wiki yetu ya pili hii. Tumekwisha kuangalia mambo kadhaa ya kimsingi kabisa. Kumbuka wiki hii ya pili tunaangalia ufahamu wa haki, jinsi ambavyo ulimpa Bwana Yesu ushindi juu ya dhambi. Na tumekwisha angalia mambo kadhaa kama nilivyosema. Kama hujaweza kusikiliza vipindi vitatu vilivyopita nitakushauri ufanye hivyo, lakini pia kama hukuweza kusikiliza wiki ile ya kwanza pia nitakushauri ufanye hivyo. Lakini pia kama ulisikiliza wiki ya kwanza na usikiliza vipindi vitatu vilivyopita nitakushauri urudie kusikiliza tena na tena na tena. Okay. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa na mafundisho haya utayapata kila siku saa 10 alfajiri. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuendelee, lakini pia kabla sijaendelea nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na hata wakati mwingine kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kwa hiyo nikupe hongera sana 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 kwa kuwa mwanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa unaombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, unafanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Maombi yako ni muhimu sana rafiki, usiache. Maombi yako ni saa nyingine wapendwa wengine mnaposikiza vipindi kama mnaona kama huyu Huruma Gadi na timu yake hawahitaji maombi bwana. Wewe mtu wa viwango. No, si kweli. Kila mtu anahitaji kuombewa kwa namna moja ama nyingine. Mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, watu wengi zaidi waweze kuhudumiwa. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua na tuendelee na somo letu kama nilivyosema. Okay. Kumbuka tunaangalia siri ya Yesu kushinda dhambi. Kumbuka tumeona kwenye Waebrania 4:15 kwamba Bwana Yesu ambaye ni kuhani wetu mkuu alijaribiwa katika mambo yote lakini pasipo kutenda dhambi. Na tukaanza kuangalia kwa nini. Wiki ya kwanza tukaona ni kwa kuwa alikuwa anategemea neema, lakini wiki hii pia tumeanza kuona ni kwa kuwa alikuwa ana ufahamu wa haki. Na kwa kuwa alikuwa ana ufahamu wa haki ikamsaidia kuweza kuenda katika haki. Kumbuka kwamba Bwana Yesu hakuwa na hofu mbele za Baba wala hofu mbele ya Shetani. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema he was fearless before Father God and he was fearless before Satan. Hakuwa na hofu ya aina yote. Alikuwa na ujasiri. Lugha nyingine nasema kwamba alikuwa na ujasiri mbele za Baba na alikuwa na ujasiri mbele ya Shetani. Na ndio maana katika kuenenda kwake hapa duniani alikuwa, ukisoma Biblia walikuwa wakimshangaa. Maneno yake alikuwa akishangaza watu, matendo yake alikuwa akishangaza watu, hata uwepo wake pia ulikuwa ukishangaza watu. Kwa sababu ya ufahamu wa haki, ufahamu wa haki aliokuwa nao. Lakini pia alikuwa anajua kwamba ana haki na uhalali mbele za Baba. Lakini sio hivyo tu, alikuwa anajua pia kwamba ana utiisho mbele za Shetani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa sababu ya ufahamu wa haki, alikuwa anajua anao uhalali mbele za Baba. Kwa Kiingereza tunasema ana legal rights, ana haki zake za kimsingi mbele za Baba, na alikuwa jasiri katika kuzitumia hizi haki zake mbele za Baba. Najua kuna watu, yuko mtumishi mmoja wa zamani alikuwa anaitwa Charles Finney, kwa wale waliowahi kumsikia ama kusoma historia yake. Charles Finney alikuwa ni mwinjilisti, wanasema ni kati ya mwinjilisti ambaye sio tu kwamba alisababisha maelfu ya watu kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini ni mwinjilisti ambaye watu walipookoka katika mikutano yake Miaka mingi baadaye, zaidi ya miaka 50 baadaye, zaidi ya 80% walikuwa bado wako katika wokovu. Kwa sababu alikuwa anatembea na uwepo, alikuwa anatembea na nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ikitenda kazi sio kawaida katika mioyo ya wanadamu. Sasa huyu jamaa kwa sababu ya kutambua kwamba yeye ni haki ya Mungu, alikuwa na ujasiri kweli kweli wa kuomba. Wakati fulani alikuwa anaomba, alafu anaomba kuhusu uamsho uje katika eneo fulani anakwenda. Alafu wakati anaomba, katika maombi yake hivi ndivyo alikuwa anamwambia Mungu. Anaambia Mungu, usidhani kwamba utaninyima hili. Anaambia Mungu, natumaini haijaingia kwenye akili yako kuniambia hapana. Sijui kama unasikia lugha ya huyu mwanadamu anazungumza na Mungu muumba wa mbingu na nchi, Almighty God, kwamba boldness, ujasiri aliokuwa nao. Huo ujasiri aliutoa picha sini, huo ujasiri ulitokana na haki. Kwamba kwa lugha nyingine sitegemei jibu lingine lolote isipokuwa jibu la ndio kwenye hili swala, kwa sababu hili swala ni la muhimu, na hiyo ni righteous, ni ujasiri unaotokana na haki. Sasa ndo ujasiri aliokuwa nao Bwana Yesu, na ni ujasiri huu ndio ule, ama ni ujasiri huu unaotokana na haki, ni hali hii inayotokana na haki. Ndio maana Mungu akaamua kumfanya Yesu ambaye alikuwa hajui dhambi kuwa dhambi, ili na sisi tuwe haki ya Mungu katika Kristo, ndani ya Kristo, ili na sisi tuwe tuna ujasiri ule ule ambao Yesu Kristo alikuwa nao mbele za Baba, kwa sababu Baba anafurahia. Ngoja nikwambie, mzazi yeyote furaha yake ni kuona watoto wake wana ujasiri. Akiona mtoto yuko dhaifu dhaifu, mnyonge mnyonge, inampa shida. Ndio maana kwa mfano ukiwa kwenye familia mtoto akawa ni mgonjwa, unajua saa nyingine tunapata changamoto wazazi. Kwa upande mmoja watoto wakiwa wana afya wanaruka, wanapiga kelele, wanasumbua, wanafanya kushoto na kulia. Kwa hiyo hutaki kelele saa nyingine. Lakini kwa upande mwingine unakumbuka jinsi ambavyo wakiwa wanaumwa, wana udhaifu, jinsi ambavyo wananyongea, jinsi ambavyo inakunyima raha. Kwa hiyo inakuwa kwenye wakati mgumu kweli kweli. Kwa hiyo na Mungu naye kama mzazi wetu, kama baba yetu, na anataka boldness, ujasiri ule ule ambao Kristo anao. Ndio maana ukisoma kwa mfano kwenye Mithali 25 anasema kwamba mwenye haki ni jasiri kama simba. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Si uwepo tu wa simba mahali ni matatizo. Nakumbuka story moja ilitokea huko Monduli huko. Jamaa simba walikuwa wanakuja wanaingia kwenye mazizi ya ng'ombe, alafu wanakamata ng'ombe, wanakula, wanaua na nini. Kwa hiyo sio tu kwamba hofu ilikuwa imeingia katika wakazi tuliokuwepo pale Monduli, lakini pia ilikuwa imeingia kwa binadamu, lakini hata kwa mifugo pia ilikuwa imeingia. Kwa hiyo bwana mmoja akafanikiwa kuua simba mmoja, na alikuwa wamemlia baadhi ya ng'ombe. Kwa hiyo kwa hasira akaamwaga kula nyama yake. Alafu kosa alilofanya, yale mafuta ya simba kwa namna moja ama nyingine, sio alipata hiyo akili, akajipaka. Akatengeneza kama mafuta ya kupaka, akayeyusha, akajipaka. Siku ameenda kwenye zizi la ng'ombe, ng'ombe walivunja mabanzi yale, ng'ombe walikurupuka, walitoka. Ilikuwa ni sintofahamu kwa sababu ya ile harufu walioisikia. Kwa lugha nyingine, uwepo wa simba, ile presence, wanatambuaje uwepo wa simba? Ile harufu wakiisikia wanajua hii ni kasheshe. Kwa hiyo unapokuwa mwenye haki, kuna uwepo ambao unaubeba. Huu uwepo unakufanya uwe una utiisho mbele ya Ibilisi. Na hayo ndo matamanio ya Mungu. Sasa lazima uwe na huu ufahamu kwamba mimi ni mwenye haki. Kwa wale ambao wamekuwa wakinisikiliza miaka chungu nzima, nimekuwa nikisema mwaka 2009 nilipata ufahamu kwamba Wakorintho wa pili 5:21 kwamba hey, Mungu amemfanya Yesu kuwa dhambi ili mimi niwe haki ya Mungu. Kwa hiyo ina maana mimi sasa hivi Huruma Gadi, mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo nikaanza kutafakari. Kwa hiyo wakati huo nikapataga ufunuo, nikaanza kuambia tangu wakati mpaka leo nazungumza kwamba ukinichukua mimi sasa hivi ukaniteremsha kuzimu, Ibilisi anajificha chooni, hatoki, anajificha mpaka niondoke, kwa sababu hawezi vumilia kusimama mbele ya uwepo wangu, kwa sababu ya haki ya Mungu. Haki ya Mungu nini? Haki ni asili na uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo maana yake nikitokeza mahali asili ya Mungu, sijui kama unajua asili ya Mungu rafiki. Asili ya Mungu sio ya kawaida. Nikitokeza mahali maana yake ni asili ya Mungu imetokeza, utiisho wa Mungu umetokeza, ukuu wa Mungu umetokeza, uwezo wa Mungu umetokeza, mamlaka ya Mungu imetokeza. Si ndivyo unapokuwa haki ya Mungu, hiyo ndo maana yake rafiki.
Na kwa maana hiyo huwezi ukajiona duni, ukajihisi duni mbele ya mtu mwingine yeyote yule. Sasa tatizo tulionalo ni kwamba ufahamu tulionao, tumejawa na ufahamu wa dhambi zaidi kuliko ufahamu wa haki. Kama unakumbuka kwa mfano kusema kwenye Marko mlango wa 4, Bwana Yesu amelala kwenye boti, alafu boti ikaanza kupigwa na upepo dhoruba, maji yakaanza kuingia kwenye boti. Wanafunzi wake wakaenda wakamwamsha, wakamwambia hujali kwamba tunaangamia? Akasimama, akakemea upepo. Upepo ukakoma, alafu akaambia bahari tulia. Bahari ikatulia. Alafu akawauliza imani yenu iko wapi? Biblia inasema wanafunzi wake wakashangaa. Kwa nini alikuwa na hiyo boldness ya kuzungumza na upepo na bahari ikatulia? Kwa sababu ya ufahamu wa haki. Kwa sababu ya ufahamu wa haki. Kwa sababu ya ufahamu wa haki. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Ndio ile nilikwambia alivyoenda kwenye kaburi la Lazaro, kasimama mbele ya umati wa watu. Mtu ameshakaa kaburini siku 4, ameshaoza, ameshaharibika. Akasimama, akasema Lazarus, Lazaro, toka huku nje. Come on. Jamaa akanyanyuka. Huo ujasiri aliutolea wapi? Unasema huyu alikuwa ni Yesu, ni mwana wa Mungu. Okay, ngoja nikupigie story nyingine. Yuko bwana anaitwa Saint Patrick, Mtakatifu Patrick. Huyu bwana alikuwa ni archbishop wa Katoliki, alikuwa ni archbishop wa Katoliki, alikuwa kule Ireland. Story inasema mfalme, nadhani mfalme wa Scotland, akasikiaga habari za huyu bwana. No, actually ilikuwa hivi, alikuwa anasoma Biblia. Wakati anasoma Biblia akasoma story ya Lazaro kwamba Bwana Yesu amemfufua Lazaro. Akauliza wasaidizi wake, hivi kuna wafuasi wa huyu Yesu ambao wanaweza kufanya hivi kama alivyofanya Yesu mwenyewe? Akaambiwa ndio yupo. Akasema nani? Akaambiwa Saint Patrick, Archbishop Patrick, ama Askofu Patrick. Akasema kanitieni. Patrick akaenda akaitwa, akaja kwa mfalme, wakaanza kupiga story. Alafu mfalme akaanza kumwambia, nilikuwa nasoma Biblia, nimeona hapa kwamba Yesu alimfufua Lazaro baada ya siku 4 na mwili ulikuwa umeshaharibika. Unadhania kwamba mambo haya yanaweza kufanyika leo hii? Patrick akamwambia bila shaka anaweza kufanyika. Askofu Patrick akamwambia bila shaka anaweza kufanyika leo hii. Akamwambia mtoto wangu alikufa, unaweza ukamfufua? Patrick akasema bila shaka naweza nikamfufua. Akaambia okay, ngoja wasaidizi wangu wakupeleke ukamfufue. Kitu ambacho Patrick hakujua, mtoto wa mfalme alikuwa ameshakufa, amezikwa kwa muda wa miaka 2, yuko kaburini. 2 years yuko ndani ya kaburi. Kwa hiyo wakaenda, wafika akasema yuko wapi? Akasema tena tukakuonyesha. Wafika akamuonyesha kaburi. Limeshabadilika hata yani limeshakuwa la zamani. Patrick akasema mfukueni. Wakafukua, wakatoa jeneza limelikalika, miili imelikalika pale juu. Alafu akasema kijana inuka. Kijana akafufuka. Come on. Kitu gani kilimpa huyu Patrick ujasiri? Haki, my friend. Haki. Ufahamu wa haki. Hakuwa na hofu hata siku moja. Alikuwa na ujasiri ndani yake. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Bwana Yesu hakuwa na hali yoyote ya uduni ndani mwake. Hakuwahi kujiona duni hata siku moja. Alikuwa na ujasiri. Wakati fulani akamwambia, hey, Herode anakuita. Akasema kamwambieni huyo mbweha, napiga kazi leo, napiga kazi kesho, na kesho kutwa namaliza kazi yangu. Si hakuwahi kuwa na hofu huyu. Akiwa mbele za Pilato, anaanza wewe ni mfalme wa Wayahudi. Anamuuliza, wewe unasema hivyo kwa nafsi yako ama umeambiwa? Come on. Pilato anakasirika. Si boldness aliyokuwa nayo ilikuwa sio ya kawaida, kwa sababu ya ufahamu wa haki. Na hakuwahi kuwa na hali ya uduni ama ya udhaifu mbele ya mauti. Alisimama mbele ya mauti kama master, kama mtu mwenye ukuu, mwenye uwezo juu ya mauti. Na ni kwa sababu ya asili ya kumbuka, wakati anaishi hakuishi kama Mungu, aliishi kama mwanadamu. Ndio maana kusoma Yohana 10 anasema hakuna mtu yeyote anayeweza kuutoa uhai wangu ama kuniondolea uhai wangu. Mimi mwenyewe nautoa kisha nautwaa. Agizo hilo nimepewa na Baba. Kwa lugha nyingine anaamua kwamba hey, hakuna mtu anaweza kuniua. Nenda kasome nyaraka za Paulo. Paulo anasema hey, kuwa na Kristo inalipa, lakini kuwa na ninyi inawasaidia. Sijajua nitaamua nini, niamue nikakae na Kristo ama nibakie na ninyi. Na unajua nini? Nitaendelea kukaa na ninyi kidogo. Huyu mtu alikuwa anaonyesha kwamba ndo mwenye maamuzi ya mwisho lini aondoke hapa duniani. Na aondoke kwa staili gani? Kwa sababu yani ya righteousness, bold, si imempa haki, haki imempa ujasiri. Sasa je, ndio ufahamu tulionao mimi na wewe rafiki? Huu ndio ufahamu aliokuwa nao Bwana Yesu. Lakini je, ndio ufahamu tuliokuwa nao sisi? Ndio maana alikuwa akifika kuamsha maiti haikuwa tatizo.
Kwenye akili yake, kwa sababu yeye ni haki ya Mungu, kwa sababu ana asili ya Mungu na ana uzima wa Mungu, swali la kujiuliza ni hili: kama haki ya Mungu, tuko Wakorintho wa pili 5:21, kumbuka, kama ile haki ya Mungu ambayo inamfanya Mungu awe Mungu ndo nimepewa mimi, na tunafahamu Mungu ana uwezo wa kufufua watu wote, je, nikifika mbele ya mauti nitakuwa na wasiwasi na shaka kwamba naweza ama siwezi? Siwezi, kwa sababu ninao asili ile ile ya Mungu, ninao uzima ule ule wa Mungu. Kwa hiyo mauti cha mtoto. Vipi kuhusu magonjwa? Vivyo hivyo. Vivyo hivyo. Wengine mkiambiwa mgonjwa na nini, na ndugu yangu anaumwa nini, anaumwa na kichwa, twende na pambio juu. Ukifika mbele na ndugu yangu mgonjwa nini, yuko kitandani anaumwa na kansa, amekata kauli wiki ya pili sasa. Unasema nilikuwa nimesahau, nilikuwa uthubutu kwenda. Ama unaenda kuokota wenzako, wapendwa wenzako waliojaa kutokuamini, kama mnakuja saba, mnaanza kupiga kelele pale. Haiendi namna hiyo. See? Na yote nini? Ni kwa sababu watu hawana ufahamu wa haki. Kwa angalia, wakati mmoja mkuta mtu amepooza mkono. Stories mnazifahamu zote. Mtu amepooza mkono. Bwana Yesu anasema nyosha mkono wako. Huwezi thubutu kusema nyosha mkono kama huna ujasiri, kama huna uhakika ndani mwako. Na hii haki, my friend, ndio inasababisha imani yako ifanye kazi vizuri. Bila ufahamu wa haki, imani itakuchezea. Sasa hii ndio hali aliyokuwa nayo Bwana Yesu. Na ndio maana hakuweza kufa mpaka pale baba yake alipomfanya kuwa dhambi. Alipochukua asili ya dhambi ndo akaweza akafa. Maadamu alikuwa na asili ya haki, hakuweza kufa. Siku ambayo sisi tungejijua, tungetambua kwamba tumekuwa haki ya Mungu ndani ya Kristo. Na hii haki hatukuipata kwa sababu ya tabia njema. Hii haki hatukuipata kwa sababu ya mwenendo mzuri. Hii haki tumeipata kama zawadi, kwa sababu Mungu ana kusudi na sisi. Kusudi la Mungu kutupa haki ilikuwa nini? Ili tufanane na mwanae. Okay. Twende kwa unajua saa ingine tunajisahau. Twende Warumi 5 na Warumi 8. Warumi 8. Haleluya. Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8. Mstari wa 29. Warumi 8:29 anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowajua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikuchagua wewe, alinichagua mimi tuweze kufanana na Kristo, tuweze kufanana na mwanae. Na anasema ili tuweze kufanana na mwanae, ili tuweze kufanana na Kristo, akafanya mambo kadhaa. Kwa hiyo akatuita, akatuhesabia haki, alafu akatutukuza. Kwa hiyo unaona swala la haki Mungu amekupa ili ufanane na mwanae. Si ukupewa haki ili uende mbinguni, ulipewa haki ili ufanane na mwanae. Unasema kwa hiyo sasa mbinguni siendi. No, ukitaka kwenda unaenda, hata leo ukitaka kwenda unaenda. Ukifa utaenda mbinguni. Lakini ulipewa haki ili uwe na uzima, tena uwe nao tele. Sio ulipewa haki ili ufe, ulipewa haki ili uishi. Si unajua kanisa tunaamini vibaya. Kwa hiyo anasema kwamba tumepewa haki na tumetukuzwa ili tufanane na Kristo. Shika hilo. Shika hilo. Ametupa haki na kututukuza ili tufanane na Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona hii haki basi ni asili na uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Asili na uzima ambao ulikuwa ndani ya Kristo ndo asili hiyo hiyo na uzima huo huo ambao mimi na wewe tumepewa baada ya kuzaliwa mara ya pili. Na lengo ni tuwe kama Kristo. Kristo alikuwaje? Nimetoka kueleza dakika chache zilizopita. Alipokuwa akisimama mbele ya mauti, alikuwa na utiisho mbele ya mauti, alikuwa na utiisho mbele ya shetani, alikuwa na utiisho mbele ya magonjwa, alikuwa na utiisho na udhibiti juu ya nini? Juu ya mazingira yake. Na lengo la Baba ni hilo hilo, sio tu kwamba tuwe na uhusiano naye usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote, lakini pia tuweze kuwa na nini? Na mastery, tuweze kudhibiti, tuweze kuwa na utiisho juu ya mazingira yetu kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa. Kwa hiyo kitendo cha si kuhesabiwa haki ama kufanywa kuwa wenye haki ni zawadi kutoka kwa Mungu. Angalia Warumi mlango wa 5.
Turudi Warumi mlango wa 5. Tasoma mstari wa 17. Warumi 5:17. Of course mstari wa 12 anasema dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mwanadamu na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote. Sasa mstari wa 17 anasema hivi: kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Okay, tena taratibu. Anasema hivi, Biblia Habari Njema anasema hivi, kuna neno nataka nikutafutie lile neno ambalo linasema kipawa, kwenye neno yeye anasema ni neno karama. Napenda Biblia Habari Njema anasema ni zawadi. Ama ngoja niangalie nani anasemaje TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi anasemaje, tafsiri ya kusoma kwa urahisi iko wapi, iko wapi, iko hapa. Iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa. Na anasema karama. Biblia Habari Njema anasema hivi, anasema kweli kwa dhambi ya mtu mmoja kifo kilianza kutawala kwa sababu ya huyo mtu mmoja, lakini ni dhahiri zaidi kwamba alichokifanya yule mtu mmoja, yaani Yesu Kristo, ni bora zaidi. Wote wanaopokea neema na zawadi hiyo ya kufanywa kuwa waadilifu, yani kuwa wenye haki, watatawala katika uhai kwa njia ya huyo mmoja, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anazungumzia zawadi ya haki. Kwa hiyo turudi sasa nisome kwenye Kiswahili cha kawaida, badala ya neno kipawa niweke zawadi ya haki. Ingesomeka hivi, anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na zawadi ya haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona rafiki, haki ni zawadi. Kwa nini ni zawadi? Ni zawadi kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza ni hii. Sababu ya wewe kupewa haki ni ili ufanane na nani? Na Kristo. Na kati ya mimi ama kati ya wewe na Mungu Baba, anayejua Yesu Kristo anafananaje ni Mungu Baba, sio wewe. Na ndio maana ni yeye basi anayeweza kukufanya uwe mwenye haki. Wewe huwezi ukajifanya kuwa mwenye haki kwa sababu hujui Yesu Kristo anavyofanana. Yeye ndo anayejua. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, haki ni swala la asili. Na mwenye uwezo wa kutoa asili ni yule aliye muumbaji ama yule anayezaa. Kumbuka nilikwambia Baba anatoa asili. Kwa kama wewe ni mwana wa Mungu unapata asili ya Mungu. Kama wewe ni mwana wa Ibilisi unapata asili ya Ibilisi. Kwa hiyo hii haki ni zawadi. Hatuipati kwa kufunga, hatuipati kwa kukesha, hatuipati kwa kufua suti ama viatu vya mchungaji, wala hatuipati kwa kumpeleka mama mchungaji saluni. Tunaipata kama zawadi baada ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema tukipokea wingi wa neema na zawadi ya haki, tunatawala katika uzima kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, tunatawala katika uzima kama ambavyo Yesu alikuwa akitawala mazingira yake, ndivyo ambavyo na sisi tutatawala mazingira kwa sababu tunakuwa katika uzima. Kumbuka, haki ni asili na uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ninapopokea wingi wa neema, neema ndio inayofungua mlango kwa mimi kupata haki. Na hii haki ninayoipata kama zawadi ndio inasababisha asili na uzima wa Mungu uanze kutenda katika kazi, katika maisha yangu, na hivyo kufungua mlango wa Yesu Kristo kutenda kupitia maisha yangu. Na kwa maneno, nikitokeza mbele ya Ibilisi ninakuwa na utiisho ule ule ambao Yesu Kristo alikuwa nao mbele ya Ibilisi, ninakuwa na utiisho ule ule ambao Yesu Kristo alikuwa nao mbele ya mauti, ninakuwa na utiisho ule ule ambao Yesu Kristo alikuwa nao mbele ya magonjwa, ninakuwa na ujasiri ule ule ambao Yesu Kristo alikuwa nao mbele ya Baba, ninakuwa na ujasiri ule ule ambao Yesu Kristo alikuwa nao mbele ya malaika. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Na ndio maana ni muhimu kwa mimi na wewe kuwa na ufahamu wa haki, kuwa conscious, kutambua kwamba mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo. Hii haki ni asili na uzima wa Mungu, ni zawadi niliyoipata kutoka kwa Mungu. Sijaipata kwa sababu ya kitu chochote chema nilichokifanya, nimeipata kwa sababu ni zawadi, kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Nilipomwamini Yesu Kristo nimepokea zawadi, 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 zawadi ya asili na uzima wa Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye Petro, nitaonyesha kipindi kinachokuja, anasema tumekuwa washirika wa tabia ya uungu, partakers of divine nature, washirika wa asili ya uungu. Hayo ndo maisha yako, Hayo ndo maisha yangu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.